Na watu ambao hawajaokoka na wale ambao vijana tuliokoka, hauwezi kutofautisha. There is no difference. There must be a distinction. The youngsters that are in church, there must be a distinction between the two of you. Because this is the light and the darkness. And the light will always comprehend darkness. Light will always itashinda. Kila wakati light itashinda. The light will always prevail. Na Biblia inarudi inauliza, na itakuwaje kama nuru ndani yako imekuwa giza? Itakuwaje kama sasa chumvi imepoteza ladha yake? Nataka nisome tu maandiko kidogo hapa, alafu sasa iko katika maandiko ya Mathayo. Mathayo, kama uko hapo, hebu fungua na mimi. Mathayo mlango wake wa 5. Ukiwa hapo unasema amina. Sijasikia hata moja.
Ndo muulize anataka aje, anataka nitengenezee simu. Imeharibika.
Mathayo 5 13 to 16.
Mwambie ukalie venye imeharibika alafu kuja uniambie. Eh?
Matthew number 5 verses number 13 to 16.
Mwambie ukalie venye imeharibika alafu kuja uniambie.
Ukiwa hapo sema amen.
Amen.
Is everybody there? Matthew number 5 verse number 13 to 16. Biblia inasema hivi: Ye are the salt of the earth. Ye are the salt of the earth. But if the salt have lost its savor, wherewith shall it be salted? It is therefore good for nothing, but to be cast out and to be trodden under foot of men. Ye are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hid. Neither do men light a candle and put it under a bushel, but on a candlestick, and it giveth light unto all that are in the house. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Matamko ya Bwana Yesu Kristo. Na leo hivi inakuja kwa kijana ambaye yuko katika nyumba hii na hata kwa wale ambao wanaangalia kwa mtandao. Biblia inakuweka kwa kategori ya vitu viwili. You are the salt of the world. Wewe ni chumvi. Sisi wote tunaelewa kazi ya chumvi. Naonaje mtu akutengenezee stew mzuri kabisa, karange, aweke kila kitu na ikose chumvi? Imepoteza hata ladha yake, si ni kweli? Hata kama itanukia vizuri, hata kama itaonekana na muonekano mzuri, lakini unapoonja nasikia bure kabisa. Ama unapaza sauti ile chumvi. Mutendi chumvi, chumvi. Nakuja unaweka na kachumvi kanaekangwa kadogo tu, si kama sukari. Kachumvi kanaekangwa kadogo, unakoroga, unaonja. So Biblia inasema ya kwamba wewe ni chumvi ya dunia. Wewe si chumvi ya kwenu. Wewe ni chumvi ya dunia as a youngster. Lakini anauliza swali, je, chumvi ikipoteza ladha yake itafanywaje? Biblia pia inajibu hilo swali, inasema kwamba inatupwa na kukanyagwa na watu, maana it is good for nothing. Good for nothing. Kumbe kunaweza kuwa na vitu katika uso wa nchi ambazo ziko good for nothing. I want you to hear me, precious youngsters. You can be beautiful, but you are good for nothing.
You can be learned, but you are good for nothing. You can have a job, but you are good for nothing. Hii chumvi ni chumvi tu ndio, lakini ilipoteza ladha. Ladha ni kitu gani? Ladha ni ile ordinance ambayo manufacturer aliiumba ikaweze kufunction. Ladha ni ile functioning yake, kwa sababu hii chumvi ikitengenezwa na kampuni ilitengenezwa ikaweze kufunction kwa capacity fulani. Nao Biblia inasema ya kwamba wewe kijana ambaye umeokoka, wewe ni chumvi ya dunia. Inamaanisha kwamba manufacturer wako ama kampuni iliyokutengeneza, ilipokutengeneza, ilikutengeneza uweze kufunction kwa capacity fulani ama ufunction kwa kiwango fulani. Sasa mwenye kukuumba anauliza kama alikuumba ufanye kusudi fulani na ulifanyi, sasa wewe faida yako ni gani? Hello? Praise the name of the living God. You have been created as a youngster for a purpose. Listen to me, hear me. You have been called in the kingdom for such a time as this for a purpose. Hatujaingia katika ufalme ama hatujaingia katika kanisa kwa sababu watu huwa wanaingia. And the problem with the most of the youngsters ni kujifananishanga na wengine. We have not been called to liken ourselves to others, but you've been called by God to function in the capacity ambayo alikuumba ukaweze kufunction. Each and every young person in the kingdom, they have a specific function where they are supposed or they are expected to function. Have you known or have you noticed your area of functioning? Najua kanisani watu wanafikirianga tu pengine maybe uingie praise and worship. Eh? It's not about praise and worship peke yake. And by the way, you cannot all be praise and worshipers in the house. Kuna watu tu sauti zao zilikataa, hata akitamani kuingia praise and worship, sauti nayo inamrushanga nje. Mwaiona mtu amejikaza anaruka praise and worship na anaimba sauti mbaya, na hata yeye mwenyewe ajui anaimba sauti mbaya. Ndio tunamwambia dada, dada, unaweza kupatia huyo aimbe, anajikwaza. We cannot all function in the same capacity or in the same area. Each and every one of us. Kuna mtu ameitwa tu yeye ni wa kuosha kanisa. Kuna mtu ameitwa tu yeye ni kuangalia usafi wa choo. Lakini hizo area watu hawapendi sana. Kuna watu wameitwa ni financiers. Kuna watu wameitwa they are counselors or mediators. Kuna mtu tu ambaye pengine hata si mchungaji, lakini yeye mahali watu wamekosana, akienda hapo lazima ataunganisha hao watu. It is a ministry, it's a calling, it's a gift. Kuna vijana wanazozananga. So unaonanga kanisani hata vijana unapata wengine wamekosana, hawaongeleshanangi, lakini wako church. There is an area where God has called you. Kama kazi yako ni kumediate watu, it's not pastor will do everything in the church. Young people, you must realize and know where you have been called to function as a young person. Where is your area? Where is your area? And start functioning in that area, in that capacity. And when you realize the area where God has placed you, then you need to put in everything, all your effort, all your energy, pour it there. Because young people are energetic. Young people are powerful. Unganisha hawa watu. Kama kazi yako ni kuhakikisha choo iko safi. Kuna watu ambao wako na neema tu wanakuja wanaokota takataka kwa kiwanja, they make sure wanafyeka. It is a ministry. We must not all be in praise and worship or intercession. Kuna mtu ajui kuomba lakini sio ati hajaokoka, ameokoka. Lakini hii maombi ya muda mrefu hii inaletanga shida jamani. Mwingine aliniuliza Pastor Mwenyewe na mangana kamzaya.
Mnatoanga wapi maneno mnaomba? Anga tunapata mtu ameomba, umeenda Rwanda unarudi mtu anaomba. Ah, hata mnachokesha Mungu na maneno yenyewe. Daruru hata Biblia inasema Mungu anajua ile tunataka hata before tuombe. Kwa hiyo hata mimi nisipoomba pastor, si Mungu anajua. Chumvi imetengenezwa na kiwanda cha kuitengeneza to function in a certain capacity. Kazi ya chumvi ni kuleta ladha. Kazi ya chumvi ni kupreserve. Do you know that salt is a preservative? Kuna wakati nilienda sehemu za Busia karibu Uganda kule, nikapata mzee mmoja mahali pale. Huyu mzee alikuwa anachinja ng'ombe kwa boma yake, si ati ako na sherehe, alikuwa na ng'ombe nyingi. So kuna wakati alikuwa anaamua tu kama Disemba kama hii anachinja ng'ombe na anakula na familia yake. Na sasa si unajua familia haiwezi maliza ng'ombe. So huyo mzee alikuwa anachukua hiyo ng'ombe na hizo nyama anazikata tu vitu turefu kama mishipi. Anazikata kama mishipi, koyo rokoyo rambi. Alafu akishakata hizo nyama, analeta chumvi nyingi, anamwagia hiyo, anaimwagia. Anaimwagia. Sasa unapata ile chumvi inavuta ile maji yenye iko ndani. Inavuta ile maji, kishavuta ile maji, unapata hiyo nyama imekauka tu. Imekauka. Na anaenda na ihange jikoni mahali moshi inapitianga. Anaihanga hapo. Hana fridge. Lakini hiyo nyama watakula hata miezi 3. Wataikula miezi 3 kwa sababu salt is a preservative. So when the Bible calls you a salt, then there are things that you are supposed as a youngster to preserve. Jina la Bwana lipewe sifa. There are secrets of the kingdom, mysteries of the kingdom of God that God has entrusted you as a youngster. And you are expected to preserve the things, the treasures that God has deposited in you. Each and every one of us that God calls in the kingdom, they are treasures. They are giftings that he deposits in you. So it is your responsibility as a youngster, as the salt, to ensure that you preserve what God has given you as a young person. You are not a city that is without walls. You are a city that is fortified. You are a city that is fenced. Preserve what God has called you. Are you functioning in the area of your calling? There kuna vijana ambao wame neglect area zao za mwito, area zao za placement. Kuna kitu Mungu amekuitia. Don't neglect it because of anger. Kuna vijana wako na anger issues. Wanajamu vibaya mpaka unasikia wamefura kwa shingo, unasikia inalia krrrr. Yani huyu mtu akikasirika hata anaweza kupasua ma TV, masahani kwa nyumba. Akikushika sasa hiyo hata anaweza kukuua na regret after 10 minutes anaanza kuregret. Don't lose what God has given you because of anger issues, because of disappointments, because you'll meet people in your life that will disappoint you. You will meet people in your life that will heartbreak you. Si mmewahi kuwa heartbroken? Akamwekhola ati mura heartbreak ai. Praise the name of the living God. Si kuna mtu alikuwa heartbreak? Hii hamkubali, lakini mimi najua. I know. Don't lose. Biblia inasema na ulinde moyo wako kuliko vyote unavyofanya nini? Unavyolinda. Linda moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, maana hapo ndiko zitokako chemichemi za uzima. Inside your heart. That is where God deposits. Mungu ana deposit treasures zake. Kijana, elewa you are a treasure. Wewe ni mboni ya jicho la Mungu. Kama kijana, wewe ni mboni ya jicho la Mungu. Preserve your dignity. Usipoteze.
Yako kwa sababu ya vitu ambavyo watu wanafanya, kwa sababu chumvi ikipoteza ladha yake, yaani unaweka chumvi kwa supu na itoshi, unaonja unapata tu bado haina kitu, unaongeza kijiko ingine, unaonja unapata ah, jamani, haikuna kitu, unaongeza kijiko ingine unapata ah, ni chumvi hii kweli? Hii ni chumvi kweli? Unaonaje ukiweka vijiko mbili ya chumvi kwa supu na bado iko vile ilikuwa? Unashtuka, si ni kweli? Ni chumvi jadora kemisoti. Imepoteza ladha yake. Utaendelea kuweka kijiko ya nne, hii takataka utafanyia nini? Chosunduke sio bade takataka hii, kwa sababu haifanyi ile kazi unatarajia ifanye. Huwa ina grieve moyo wa Mungu wakati anaangalia vijana ambao wametrust na hizi areas tano ambazo ziko katika Timothy 4 and verse 12 to be examples. Inahuzunisha moyo wa Mungu wakati Mungu anapokuangalia anapata you are not functioning in those areas. It grieves the heart of God na inafanya kuite good for nothing. Nimekataa kuitwa good for nothing. Sikupatikane kijana ambaye anasema baada ya kongamano hii nimekataa kuitwa good for nothing. I will not be good for nothing in my area of placement where God has called me, my area of calling. I refuse to be irrelevant. I refuse to lack effectiveness. I refuse to be good for nothing. I will start functioning. Hata kama nitapigwa mawe, hata kama watanizungumza vibaya, but I know my manufacturer ndiye aliniposition mahali niko, so I will not succumb to the pressure of the people, but I will obey the voice and the will of him that manufactured me, and that is God. Praise the name of the living God. Hallelujah. Turn to your neighbor. Ask them, are you functioning in your area? Mtu amejitafuna pale. Hey. Tujaribu tu. Nyinyi ni vijana bwana. Jaribu tumuulize tena, are you functioning in your area? And as a youngster, don't be a copycat. You know? Don't be copycats. Because unaona sisi wote vile tuko hapa na hata wale hawako hapa lakini ni vijana wameokoka. Kila mmoja ako na laini yake. Kuna vitu unaweza kufanya vizuri kuliko mimi pastor. Kwa sababu it's not my area of blessing, it's not my area of calling. Kuna vitu ukisimama unazifanya vizuri sana. So wacha kuwa copycat. Ati unataka ufanyeko kama Jane. Eh? Unataka uimbeko kama Rafu. Ni sawa, tamani hiyo anointing kama unaweza, hiyo ni vizuri kutamani anointing yenye mtu ako nayo, but you cannot copycat it. You cannot photocopy it. You cannot photocopy. Ero nyangambe jasinga Pastor Sam. Utajaribu kweli, lakini utafanya kwanza, ya pili utasahau. I call them borrowed fires. Borrowed fires. Borrowed fires are short-lived. Kuna vijana wengi ambao wamenaswa na hii web ya kucopycat vitu. Wasichana, Bwana asifiwe. Nataka ushukeko kama fulani, arodewe asukie. So nataka ununueko simu kama ya fulani mpaka unaenda kwa ya M-Kopa na inalipangwa 85. Na wewe sasa hata ufanyangi kazi, sasa utalipaje simu ya 85 daily? Sasa umeingia kwa madeni kwa sababu ya kutamani kuwa kama fulani. You want to be like me, yet you don't know what is sustaining me where I am. Naongea na watu hapa kweli? Haujui ni nini ambacho kinanisustain mahali niko, lakini wewe uko na bidii kabisa, unajaribu, unatumia njia yote at least ufanyeko vile mimi huwa nafanya, ama at least ukue mahali niko. Don't try to force things ambazo haujafika wakati wako. Don't try to live someone else's life as a youngster, even in church. Kitu yenye huwezi kufanya, huwezi kufanya. Kitu yenye